Serikali imemulikwa kwa kukosa kudhibiti ongezeko la dhulma za kijinsia mtandaoni, huku ripoti zikiashiria zaidi ya wanawake 100 waliuawa mwaka 2024 katika matukio yanayohusishwa na uhalifu wa mitandaoni. Makundi ya kutetea haki za wanawake wakiongozwa na Inform Action yanahimiza serikali kuanzisha vitengo vya uchunguzi wa kidijitali katika kila kaunti ili kuharakisha uchunguzi wa visa vya udukuzi, unyanyasaji na vitisho. Takwimu zinaonyesha kuwa mwanamke mmoja kati ya watatu hudhulumiwa kimwili au kingono, huku wahalifu wakilificha kwenye akaunti bandia na kuchukua fursa ya mianya ya kisheria. Wanaharakati wanasema uwekezaji duni katika vifaa na mafunzo unachelewesha utekelezaji haki, na wakisema kutotolewa kwa ufadhili wa kuzuia dhulma za kijinsia kunayatwika makundi ya kiraia na kijamii mzigo mkubwa.
We also call on technology companies to strengthen and simplify reporting mechanisms. Of course, they have reporting mechanisms, they are a bit cumbersome, too long. So if they simplify this reporting mechanism, we believe that more cases will be reported and we'll see who exactly are the perpetrators behind all these technology facilitated gender-based violence.
We are tired of hearing kila kukicha mtu ameuliwa, kila kukicha mtoto amenajisiwa, kila kukicha online mambo yanaendelea ambayo hatuelewi. Na narudi tena kusema the government has capacity, has the finance, has the manpower.
If we have to cross over every other time for lawyers, for the people along the judicial system to just cross over for evidence, it tells you that we have a long way to go.